Yes, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye Black Box. Mimi naitwa B45. Of course, kuna mengi sana ya kushare na wewe. Moja ya vitu ambavyo tunaanza navyo leo kwenye Black Box bana, inabidi tumsikilize mwamba kuitwa Ronze. Of course, ni mmoja wa wasanii wa muziki wa kizazi kipya kutoka hapa nyumbani Tanzania. Wanasema sometimes kila mtu ana imani zake ambazo anaziamini. Of course, kwa mtu kama Dulla Makabila mara kadhaa amekuwa akikiri kwamba moja ya vitu ambavyo amekuwa akivitumia kuweza kuboost muziki wake ni kwenda kwa Babu Kilingeni na kutengeneza mazingira ya kutengeneza muziki wake ili mashabiki pia waweze kuvutiwa na kupenda kile ambacho anakifanya. Of course mara kadhaa amekuwa akikiri hivyo na kuweka wazi kabisa hicho ni moja ya vitu ambavyo amekuwa akifanya. Sasa tukasema anyways, kwa upande wa Ronze si vibaya pia tukisikia kwake. Je, ameshawahi kwenda kwa mganga? Lakini pia anaamini kabisa kwamba inawezekana mtu kwenda kwa sangoma kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya shabiki wapende kile ambacho wewe unakifanya.
Nianze kwa kulijibu swali. Mimi sijawahi kwenda kwa mganga, lakini pia siwezi kusema kwamba hiyo kitu haisaidii, kwa sababu kuna wasanii wanaamini katika hilo, wanaenda kwa waganga kwa ajili ya ngoma zao kuenda. Kwa hiyo nitakuwa namuonea mtu kama Dulla Makabila kusema kwenda kwa mganga kusaidia, kati Dulla Makabila yeye anaamini na anasema kabisa wazi kwamba anaamini kwamba akienda kwa mganga ngoma yake inaenda. Kwa hiyo siwezi kumbrag yeye kusema kwamba sijui ni nini, no, inakuwa sio kitu kizuri, lakini naamini kwa upande kwa ukiwa na imani na hicho kitu basi kinaweza kukusaidia, lakini ukiwa huna imani nacho hakiwezi kukusaidia. Kwa mimi imani hiyo sina. Nafanya muziki wangu, namuomba Mwenyezi Mungu basi.
Yes, bana, umetoka kumsikiliza Ronze. Of course amefunguka kile ambacho yeye anakiamini hivyo, so najua utakuwa umepata kitu kutoka kwake. Bana, ukiachana na hicho ambacho amefunguka mwamba kuitwa Ronze, niko hapa na listi ya biti 10 za hip hop ambazo of course zimetajwa kama biti bora za muda wote. Of course unafahamu kabisa kwamba last year tulisherehekea miaka 50 ya muziki wa hip hop na mara kadhaa tumekuwa tukitaja mikwaju kadhaa ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa muda wote kwenye game ya muziki wa hip hop. Sasa hapa zimetajwa biti 10 ambazo ni nafasi ya kwanza mpaka ya 10 ya zile biti 10 bora kabisa kwa muda wote, na hii ni kwa mujibu wa mtandao unaitwa Rap Caviar. Of course huu ndo umetaja hizi listi kama ambavyo na kutajia taratibu kabisa. Of course ya kwanza kabisa ni ngoma ya mwamba kuitwa Dr. Dre, of course yuko na Snoop Dogg, ngoma inaitwa Still DRE. Of course hii ndo ngoma ya kwanza kabisa ambayo imetajwa kwenye huu mtandao wa Rap Caviar kama ngoma ambayo ina biti bora kabisa kwa muda wote kati ya hizi ngoma 10. Lakini pia namba 2 ni ngoma ya washikaji wanaitwa Mobb Deep. Of course ngoma yao inaitwa Shook Ones, na hii ni part 2. Of course imetajwa hapo kama ngoma ya pili ambayo ina mdundo mkali sana wa hip hop. Lakini ya tatu ni ngoma ya The Clipse, of course inaitwa Grinding. Of course imetajwa kama ngoma ya tatu yenye mdundo mkali sana wa hip hop. Namba 4 ni ngoma ya The Late Notorious B.I.G. ambayo inaitwa Who Shot You. Of course imetajwa kama ngoma ya 4 yenye mdundo mkali sana wa hip hop. Wa hapa tunazungumzia ile midundo mikali kwa muda wote. Lakini namba 5 ni ngoma ya Lil Wayne inaitwa Amili. Of course na yenyewe inakamilisha ile top 5 ya midundo mikali kabisa ya hip hop kwa muda wote kwa mujibu wa mtandao wa Rap Caviar. Lakini namba 6 ni ngoma ya kwake Kanye West inaitwa Power. Namba 7 inaitwa It Is All About Benjamins na ni remix of course kutoka kwake Puff Daddy pamoja na The Family. Namba 8 ni Mike Jonas pamoja na Paul Wall, bila kumsahau Slim Thug na ngoma inaitwa Still Tripping. Lakini namba 9 ni Travis Scott pamoja na Drake, ngoma inaitwa Sicko Mode. Nambari 10 ni ngoma ya Missy Elliott inaitwa Get Your Freak On. Of course hizo ni biti 10 kali kabisa kwa muda wote kwa mujibu wa mtandao wa Rap Caviar. So kama uko fahamu basi nakupa nafasi ya kufahamu hivyo mshikaji wangu. Inawezekana una biti ambayo unaamini kabisa ni biti kali sana kwenye game ya hip hop kwa muda wote, so unaweza ukatuandikia pia sehemu ya comment tukaona kile ambacho umekiandika. Mimi naitwa B45, ilikuwa ni Black Box.